Tanda mume wangu, naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia, na ndio maana nimeamua kujihukumu niende nyumbani nikapumzike. Nisamehe Tanda.
Umenikosea nini? Nataka uniambie. Ulikuwa unafanya nini na Mbwela kule ndani?
Tanda, mimi sielewi chochote kilichokuwa kinaendelea. Ninachokumbuka ni wewe ulivyonipiga kibao nikapoteza fahamu. Haya mengine mimi sielewi Tanda, sijui.
Si ulipoteza fahamu wewe, sio? Sasa awamu hii nakuwa mwenyewe kwa mikono yangu.
Mwanzo ulimpiga akapoteza fahamu. Awamu hii sitokuruhusu. Shemeji. No.
Tanda, unajua tangu nimeanza kuingia katika ulimwengu wa kupenda, tangu naanza kupata ufahamu wangu wa kuwajua wanaume, sijawahi kupatwa na hisia kama nilizozipata kwako. Sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyokupenda wewe Tanda. Yaani kiukweli kila ninapokuona nashindwa kuzizuia hisia zangu. Mpaka nimefikia hatua nakwambia, ina maana kwamba nimeshindwa kujizuia. Hata wewe mwenyewe ukijaribu kuangalia utaona baadhi ya matukio ambayo nimekuwa nikiyafanya kwako. Kwa sababu yaani ni upendo kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi mwenyewe nashindwa kuvizuia. Nakupenda sana Tanda.
Nana, haitokuja kutokea, haiwezi kutokea kamwe. Usitegemee kitu kama hiko. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ni shemeji yangu mimi, na kiukweli siwezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Mbwela ni kaka yangu mimi, kwa siwezi nikafanya kitu cha namna hiyo.
Kiukweli mimi nilishafikiria yote haya kabla sijaja kukwambia. Nilishawaza haya yote. Ninajua kama wewe ni shemeji yangu. Lakini kiukweli mapenzi huwa hayachagui rafiki, ndugu, shemeji au mpenzi. Kiukweli mimi nimekupenda. Na hata ikitokea leo hii niekewe mume wangu hapa na wewe hapa, nitakuchagua wewe. Mbwela nitamwacha. Kwa sababu kipindi naanza mahusiano na Mbwela sikuwahi kukufahamu. Huenda ningekufahamu kabla, basi hata nisingekuwa naye. Tanda, please, nakuomba.
Nashukuru, tutaongea wakati mwingine.
Tanda. Mbona siku hizi umekuwa ueleweki Mbwela?
Sieleweki vipi? Mbona sijakuelewa?
Mimi leo nimekuwa kukutafuta kwa tochi. Yaani mume wangu mwenyewe leo hii naanza kuhangaika na kutafuta kweli? Alafu unasema kwamba unauliza nimefanya nini? Na maana hujui vitu ambavyo navifanya.
Mimi nilijua unazungumzia vitu vingine vya msingi sana. Hivi kuna huduma ambayo wewe ipati? Huli wewe pale nyumbani? Uvai? Kuna huduma gani ya msingi ambayo wewe unaikosa pale? Mpaka tunasimamishana hapa tunaanza kuongea njiani. Maanake nini?
Na kwa kuwa nakula, kwa kuwa navaa, na umeniongezea na huduma nyingine ya kuniacha nyumbani peke yangu, si ndio hivyo? Kwamba unahisi unavyovifanya vina umuhimu sana. Nilikuja kwako ili nile. Nilikuja kwako ili nilale. Na wiki ngapi sijapata haki yangu kwako? Wiki ya ngapi sijakutana na wewe kimwili Mbwela? Alafu unasema unanihudumia kila kitu kweli? Hivi hata ukisikia leo hii mimi nimekusaliti utanilaumu?
Unajua kuna wakati wanaume huwa tunachoka sana, na tunachoka kwa hayo maneno yenu. Yaani unazungumza mpaka kiasi ya kwamba mpaka kichwa kinauma yani. Yaani unanipasua kichwa. Yaani unaongea sana.
Unajua mimi nahangaika. Wewe hujui mimi nakutana na changamoto gani. Hujui kitu gani ambacho mimi natafuta ili mradi tu nikutunze wewe, nikulinde. Kuna watu hujua wanaitafuta ndoa. Wanatafuta hicho kitu ambacho wewe unakipata. Alafu wewe unaanza kulalamika lalamika. Sasa sikia, tutane nyumbani.
Mbwela.
Nini?
Hivi unajua kama tumezunguka sana na nimechoka. Hivi usiku huu Mbwela unanipeleka wapi? Unakumbuka uliponitoa? Pale ni kwangu. Pale ni kwa mume wangu wa ndoa Mbwela. Afu ni mtu tu, hujanioa na una mkeo. Mbwela.
Mideko. Kwa hiyo umesahau kwamba wewe umelianzisha ile, au sio? Eh? Umesahau kama wewe umeanzisha? Sasa sikiliza. Mimi niko serious. Ulichokianza mimi ndo namaliza. Na mimi sasa hivi niko tayari kwa lolote. Yaani mimi sielewi, yaani nishapagawa. Ushanielewa? Nataka nidhihirishe kwamba mimi nakupenda wewe. Mimi niko tayari vyovyote vile, kama atakupa talaka, atakuacha fresh tu. Nimeamua kuwa na wewe. Sawa sawa. Mimi siwezi nikakaa nikakuacha tukiolela olela. Kila siku tunajiiba tuna.
Mbwela. Nampenda mume wangu Mbwela, sipo tayari kumwona anahangaika. Anateseka kwa ajili ya penzi langu.
Kwa hiyo unipendi. Si ndio? Unipendi?
Vipi, mbona hivyo? Hmm? Nataka nikwambie mara ngapi Tanda kwamba nakupenda. Naomba nikubalie basi. Naomba niruhusu kuwa katika maisha yako ili nikuondoe katika hiyo hali ya mawazo. Nakupenda Tanda. Na wala sifurahii kukuona upo katika hali hii. Please.